Acha niseme ya kwamba hino imekuwa habari nzuri kwa nchi ya Tanzania na imekuwa habari mbaya kwa nchi ya Kenya, na ubaya huno wameuleta wenyewe bila kulazimishwa na mtu, ambapo hawakujua ya kwamba endapo watafanya vile, basi hichi kitawafikia mahali hapa ambacho kimefika. Naongelea mpango mzima wa mchuano mzima wa CHAN ambao unaendelea, ambapo wale ambao walifaa kuhost hii mchezo ama huno mchezo wa CHAN ni nchi tatu ambazo ni East African Community, that is Kenya, Uganda and Tanzania. Lakini sahihi vile ambavyo kunaenda, Kenya imo hatarini kwa kutolewa ile michezo yote ambayo inapaswa ichezwe ndani ya nchi ya Kenya ama viwanja ambavyo vimo ndani ya Kenya, basi iweze kuhamishwa iende ikachezewe Tanzania ama ikachezewe kwenye nchi jirani ya Uganda. Na yote hino ni sababu ya vile ambavyo mashabiki waliweza kufanya utovu, tunasema utovu wa nidhamu hapo juzi kwenye ule mchezo dhidi ya Morocco na Kenya, na pia vile vile ule mchezo mwingine ama mingine miwili iliyopita. Mashabiki wameweza kuonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana, na kila wakati nchi zote, yani michezo yote miwili iliyopita kabla mchezo wa Morocco, ile shirika zima la FKA ambalo lipo ndani la FKF ambalo limo ndani ya Tanzania, ya Kenya liliweza kuambiwa ya kwamba jitahidini sana muweze kucontrol umati wenu ama mashabiki wenu kutoka Kenya, la sivyo basi tutawapa kichapo. Na kuanzia mchezo wa kwanza tayari nchi ya Kenya iliweza kutolewa pesa kwa minajili ya kulipa faini ambayo ilikuwa imewekewa kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa wale mashabiki. Mchezo wa pili vile vile pia Kenya ikatozwa pesa kadhaa ambayo ilikuwa kama faini ya utovu wa nidhamu wa wale ambao walikuwa ni mashabiki wanaoweza kuhudhuria pale uwanjani. Na mchezo wa tatu ambao ilikuwa ni Kenya dhidi ya Morocco, vile vile pia Kenya iliweza kupigwa kibao kizito ama ngumi ya usoni pale ambapo walitolewa pesa na vile vile pia wakatolewa mpaka nafasi za mashabiki kutoka
I think there was an issue na tickets, alafu of course crowd control, because now watu walikuja kusearch pale entry ya kwanza.
48,000 mpaka 27,000, kumaanisha takriban asilimia 40 ya mashabiki ambao wanafaa wajaze ule uwanja wa Kasarani pale hawatakuwa na uwezo wa kuenda tazama ule mpira, na zile tiketi ambazo ziliweza kutolewa ili ziweze kununuliwa na mashabiki wa mpira ziliweza kutolewa tiketi 27,000 peke yake.
So we have tickets but tunashindwa hata kuingia. People are stranded outside there with tickets, wanashindwa vile wataingia. Yeah, so it's a problem. We don't know what's happening really. Yeah. People are having children, people came with their families to enjoy, but now we can't enjoy the beautiful game.
Sasa lile shirika zima ambalo linashughulikia mpango mzima wa CHAN liliweza kusimama kidete hapo jana na kusema kwamba endapo kutapatikana mashabiki zaidi wa 27,000 pale kwenye Kasarani Stadium, ama kutakuwa na vurugu ya aina yoyote ile pale ndani ya Kasarani Stadium ama nje ya Kasarani Stadium, ama endapo kutapatikana kuna ukora kora fulani ambao umechezeka kuhusiana na ununuzi hunu wa tikiti, ambapo jamani, tayari hapo awali tayari ilikuwa imeshinikizwa ya kwamba serikali ya nchi ya Kenya imeweza kununua hizi tikiti kwa wingi na kuwapa watu wao wale ambao wanaunga mkono ile serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto.
Anyway, all the best for Kenya.
Hivyo basi FKF wameambiwa ya kwamba endapo kutakuwa na utovu wa nidhamu wowote ule, basi mchezo dhidi ya Zambia versus Kenya utakuwa ndio mchezo wa mwisho kuchezwa nchini Kenya, kwa sababu michezo yote iliyosalia itabidi nchi ya Kenya iende ikachezee nchi ya Tanzania, na wale wengine pia ambao wako Kenya kambini kwa minajili ya kucheza ile michezo yao ambayo imesalia, itawabidi pia vilevile waweze kutafutiwa kambi katika nchi ya Tanzania ama Uganda. Hizo ndio habari ambazo zimekufikia hapa kwa KG Chipande YouTube channel, na nikaona lazima zikufikie wewe shabiki wangu ambaye unapenda mchezo wa kandanda, ama wewe shabiki wangu ambaye unafuatilia mchezo mzima uno wa CHAN. So automatically tumeweza kuona hapa kwamba utovu wa nidhamu wa nchi ya Kenya ama vijana wa Kenya ambao ulianza kutoka siku za maandamano, ambapo tulikuwa tunaona ya kwamba nchi ya Kenya imeweza kutengeneza jina baya duniani kote, ambapo ilionekana ya kwamba ni vijana ambao ni wasumbufu na ni vijana ambao ni wakora wasiojali chochote, hawataki kutambua baa wala cha, kikweli hawaogopi risasi wala tear gas. Na vile vile pia imeweza ino CHAN imeweza kutuonyesha ama imeweza kuonyesha dunia ama Afrika kwa ujumla jinsi gani ambao vijana wa Kenya wanakuwaga wasumbufu sana sana kwenye mikutano ya pamoja kama hino. Kiukweli kabisa, there's nothing to smile about this because whenever the Harambee Stars team Is going to be taken to play the rest of the matches in Tanzania or Uganda, then Kenya will go a lot of loss. Kiukweli kabisa nchi ya Kenya itapata hasara kubwa sana, kwa sababu you can just imagine ya kwamba unajiandaa na mchezo mzima, unafanya mambo yote yale ambayo ni sahihi ili uje upate ile sifa kutoka na wale wageni ambao watakuwa wamekuja kutoka nchi tofauti tofauti waweze kuja angalia huno mchezo mzima, alafu mwisho wa siku unaambiwa kwamba basi michezo itatolewa hapa Kenya iende Tanzania, na vile vile pia ama itatolewa hapa Kenya iweze kupelekwa Uganda. Automatically biashara zote zitafanya nini? Zitahamia nchi jirani na Kenya. Tutaachwa vile vile tujifanya kambe kama sisi tunajua zaidi kuliko viongozi wetu. Sina mengi ya kuongelea hapa na sina advice ya kupeana baada ya hapa, kwa sababu najua watu wengi sana kutoka 254 watatukana na watu wengi vile vile pia kutoka 255 watasifia, kwa sababu watajua wazi kabisa kuna kuenda ni kuzuri. Michezo hino ambayo inastahili kuchezwa Kenya, huenda michezo yote ile ambayo inastahili kuchezwa Kenya ikienda ikachezwa Tanzania. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Nataka bado unibashirie timu yako kati ya Zambia na nchi ya Kenya. Unadhani ni nani ambaye atashinda huo mchezo? Mimi hapa kwa KG Chipande nimebashiria Kenya itashinda mchezo huno kwa magoli 2 bila jibu.
Mechi ya Harambee Stars dhidi ya Gabon.
Everybody's rushing in. Everybody's rushing in. They're not taking tickets now. It's a stampede. It might even be a stampede out there. It's bad. But we are here. We are excited. We want to get a seat before the whole field down.
How do you see the game? Game inaweza kuwaje leo?
Tough, but we hope for the best.
Thank you.
Thank you.
I think there was an issue na tickets. Alafu of course crowd control, because now watu walikuja kusurge pale entry ya kwanza. So we have tickets but tunashindwa hata kuingia. And people are stranded outside there with tickets, wanashindwa vile wataingia.
Alafu ukiingia wanachukua ticket.
Yeah, so it's a problem. We don't know what's happening really. Yeah. People are having children, people came with their families to enjoy, but now we can't enjoy the beautiful game.
Thank you.
Anyway, all the best for Kenya.
Thank you.
Yeah, sure.